Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza matayarisho yetu vizuri, watu wako vizuri, wachezaji wetu wako imara. Tuamini mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri na cha msingi ni sisi tutafute point tatu ambazo tuna uhakika kwamba tutazipata inshallah. Mimi ni kuwasi kwanza ni kuwashukuru sana mashabiki wetu, maanake mechi ya Kitayosa kwa kweli watu walijitolea, watu walikuja kwa wingi. Ni kuwashukuru kwa kuja kwao na kuwaomba kwamba njooni tena kama mna uwezo, maanake mechi si moja, niliwaambia mechi ziko bado sita. Tukicheza hii ya kesho itakuwa imebaki mechi zingine nne. So bado kampeni yetu iko, na katika hizi mechi zote tunatafuta ushindi, tunatafuta angalau pointi. So pointi tulioipata kwa Kitayosa tunaishukuru sana, licha kwamba tulikuwa tunatafuta pointi tatu. Ili sikukwama such, kwa maana yake ukitizama Kitayosa walizuia vizuri sana. Kitayosa walikuwa na goalkeeper mmoja mzuri sana ambaye mie ningelikuwa ndio jopo la waandishi wa habari ningempa mchezaji bora mwaka huu. Kwa hivyo Kitayosa walikuwa wamejipanga kuzuia, na najua pia Mashujaa watajipanga vizuri sana kuzuia. Walakini na sisi wiki hii tumefanya marekebisho kwa ufungaji wetu, uchezaji wetu na mipira ambayo tunaileta pale mbele ya goli, na naamini tutapata nafasi za kufunga na naamini tutafunga.
Nini ambacho unawaambia wana Mwanza ambao wanakutizama na kukusikiliza saizi kuelekea kwenye mchezo wa Mashujaa?
Mimi kwa wana Mwanza ni kuambia msife moyo. Kampeni hii tumetoka nao mbali sana. Tulikuwa tuna imani kwamba timu yetu inaweza fikia hapa. Nyie ndio tunangoja mje mtupatie juhudi ya mwisho, bidii ya mwisho. So msichoke. Njooni tafadhali, njooni kwa wingi, njooni mshangilie timu yenu.
Kwa majina naitwa Shabani William, ni kapteni wa Pamba FC. Maandalizi ya mchezo wetu wa kesho yapo tayari, yapo vizuri na kwa ujumla kwa wachezaji wote hamna injury, wote tuko fiti. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri sana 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 sana, na tunaamini tutapata matokeo kwa sababu tumejiandaa vizuri, maandalizi yalikuwa mazuri, tumejiandaa ndani ya wiki mbili zote, tumefanya mazoezi, kuna mapungufu mwalimu kayaona, tumeyafanyia mazoezi. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri sana.